Katika kuhakikisha jamii inafuga kuku kwa tija, kampuni ya Kitanzania ya Ekno Group inayojihusisha na ufugaji wa kuku kiasili imechukua wajibu wa kutoa mafunzo ya ufugaji wa kuku kwa kutumia njia na teknolojia rahisi.
Tunatumia mifumo ya kiasili kufugia kuku, ambapo hili banda lina uwezo wa kubeba mpaka kuku 150, ambapo lina mifumo mitatu tofauti, na mfumo wa maji, na mfumo wa chakula, na mfumo wa kinyesi. Lengo ni kupunguza gharama za ufugaji wakati mfugaji anakuwa anafuga mifugo yake ya kienyeji.
Mifumo hii mitatu katika banda ina manufaa kwa kuku na kwa mfugaji.
Huu ni mfumo wa maji, una nipples ambazo kuku anakuwa anadonoa badala ya kutumia ile madeli ya maji kama ya kawaida tunayotumia kwenye mazingira ya kawaida. Lengo ni kupunguza ile rate ya contamination, ule uwezekano wa kuku kuambukizana magonjwa kwenye banda. Na pia mfumo wa chakula ni kupunguza zile gharama za chakula kinachopotea wakati kuku ana chakula bandani au wakati kuku anaweza akanyia kwenye ile cage ya kulia chakula. Na pia mfumo wa mwisho ni kinyesi. Kinyesi sometimes kuku anaweza akawa ameambukizwa magonjwa, lakini huu mfumo kuku anapokuwa amekunya kinyesi chake kinashuka moja kwa moja sehemu ambapo hakuna kuku mwingine anaweza akapata access nacho. Na pia inamrahisishia mfugaji wakati anakuja kusafisha banda, ana uwezo wa kusafisha kiurahisi zaidi. Anaweza akatoa tu hizi cage akazishusha nje na kukung'uta na mwisho kurudisha, na banda linaendelea kudumisha usafi wake muda wote.
Na teknolojia hii kama Ekno Group mna uwasilishaji ama mnaitoaje kwa watu wengine?
Sisi teknolojia hii tulionayo mtu anaweza akaipata kwa mawasiliano popote alipo, tunaweza tukamfikia. Anaweza aka contact, tukaangalia mazingira na namna gani tunaweza tuka access pale alipo na vipimo kwa kupitia mainjinia wetu.
Kuna uwezekano wa kuku huyu kuugua pamoja na mifumo rahisi safi ya gharama nafuu iliyopo ambayo umeielezea.
Endapo kuku ataugua, ni rahisi kwa mfugaji wakati anasafisha kugundua, na pia rate ya kuku kuambukizana magonjwa ni ndogo, kwa sababu kuku anapokuwa unaweza ukajua kama anaumwa kupitia kinyesi na kupitia namna anavyo behave. Akiwa bandani ni rahisi kumuona anavyo behave kwenye chakula, na pili kile kinyesi utakachokiona ni rahisi kuwatoa wale kuku na kuwaassess ni kuku gani ambaye anaumwa.
Ekno Group wanatumia teknolojia ya kisasa ya kutotoresha vifaranga na kusambaza maarifa haya kwa wafugaji wa kuku kwa njia ya vitabu.
Ekno Group katika ufugaji wa kuku tunatotolesha vifaranga kwa kutumia mashine ya incubator. Hii mashine sifa yake inaingia mayai 110, inatotolesha yote kwa vifaranga. Hii mashine inaepusha gharama na wizi kwa njia ya vifaranga kwenda kutotolesha sehemu nyingine. Mashine hii ina setting mbili. Mashine hii ni nzuri sana kwa sababu inajiongeza mwanga yenyewe, inajipunguza mwanga yenyewe. Pia inajiongeza joto yenyewe na inajipunguza joto yenyewe. Mashine hii huwa inageuza mayai yenyewe. Ekno Group hatujamwacha mteja wetu hivi hivi. Tumeandaa kitabu kwa ajili ya wafugaji. Ufugaji wa kisasa kwa njia ya asili. Humu kuna maelezo yote ya ufugaji, ulishaji, utengenezaji ya zola. Pia tunapata kuna maelezo ya chanjo na tiba kwa ajili ya kuku wa asili. Kwa wewe mfugaji unahitaji kitabu hichi. Tunapatikana soko kubwa la Morogoro, Chief Kingalu, karibia stendi ya bajaji. Kitabu hichi kinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Hiki kitabu kina ratiba ya ulishaji, pia kina aina ya ufugaji wa bora kwa njia ya rangi. Huku unapofuga kwa njia ya rangi tunasema unapata kuku wa asili, ila unapochanganya changanya rangi unaleta kuku wa kigeni.
Ekno Group haijawaacha wafugaji wasio na banda.
Kwa mtu ambaye hana banda, tuna vifaa vizuri kabisa vya kiasili kumsaidia kuku. Cha kwanza ni hiki cha kunyweshea ambacho kuku unakitoboa unakiweka kwenye ndoo, ndoo inakuwa na mizunguko tofauti. Anapokuwa anakitumia kwenye ndoo, kuku anapata nafasi ya kunywea tu sehemu moja na sio sehemu nyingi kama kwenye mizunguko ya kawaida. Na pia kuku anakosa nafasi ya kuwekea kinyesi chake humu, kwa sababu anachoweza kuingiza hapa ni mdomo tu. Na pili, Kuku kuchakura chakula huku kunyea kwenye makeji ya chakula, tuna huu mfumo mzuri ambao ndoo inatobolewa inaingia, kuku anapata nafasi ya kuingiza mdomo tu kwenye hiki kidude cha kulishia chakula, na inasababisha chakula kinakuwa kisafi muda wote na gharama ya chakula kupotea inakuwa imepungua. Na mwisho kabisa ni hizi nipples ambazo ni mfumo wa kunyweshea kwa kutumia bomba. Unatengeneza mfumo wa maji kwenye banda lako ambapo kuku anakuwa na nafasi ya kudonoa hiki kinipo bila kugusa maji yaliyopo kwenye bomba, na inapunguza rate of infection. Kuku anapodonoa maji basi yanaingia mdomoni moja kwa moja.